Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo mwamba waanguka baada ya kifo cha rais wa kwanza wa Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe. Tunaangazia urithi wa uchumi aliyoacha kwa taifa lake. Baadaye, nini kimejificha nyuma ya mashambulio ya raia wa kigeni Afrika Kusini? Tutapata tathmini hivi punde. Kisha viongozi wa Afrika Mashariki wajadili kwa kina ujenzi unaosuasua wa bomba la mafuta kati ya Uganda na Tanzania. Tunakujia moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Assalamu alaikum, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu. Twakuletea maelezo, uchambuzi wa kina, mahojiano na maoni yako. Mwanakwetu Anita Zawadi Mudibo. Rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe amefariki dunia. Na huku risala za rambirambi zikiendelea kutolewa kuzorota kwa uchumi wa taifa hilo, tunasalia kuwa mojawapo ya masuala makubwa ya uongozi wake. Taifa hilo linakabiliana na ukame mbaya zaidi katika miongo minne na ukosefu wa ajira sasa umefika zaidi ya asilimia 90. Ongezeko la asilimia 16 katika bei za mafuta Julai mwaka huu lilisababisha pia ongezeko la bei za bidhaa, huku mfumuko wa bei wa kila mwaka ukifikia asilimia 176 mwezi Juni tu. Vikwazo vilivyowekwa dhidi ya nchi hiyo kutokana na shughuli ya kuwapokonya wazungu ardhi bila fidia bado vinaendelea. Mwezi Machi mwaka huu, Marekani iliongeza muda wa vikwazo vyake dhidi ya Zimbabwe kwa muda wa mwaka mmoja.
Well, they have lost a great leader, their founder father.
Zimbabwe wamepoteza kiongozi mkuu, baba wa taifa hilo.
Yes, we all make mistakes, but we must now hold hands and move forward and rebuild their
Ndiyo, kila binadamu hukosea, lakini sasa lazima washikane ili kujenga taifa lao.
Zimbabwe
Zimbabwe inaweza kulisha Afrika nzima.
And then personally, how will you remember President Robert Mugabe?
I remember him as a very, very, very
Namkumbuka Mugabe kama mtu mwenye busara. Kwa nje alionekana kama dhalimu, lakini kwa ndani alikuwa mtu mzuri.
intelligent man. From outside, he looked very rough, but inside, it's a very soft heart.
Tunasalia Afrika Kusini ambapo uvamizi wa raia wa kigeni umesababisha vifo kadhaa, kuharibiwa kwa mali sambamba na kukamatwa kwa watuhumiwa. Na katika mji wa Johannesburg ambapo matukio haya yamekuwa kwa wingi zaidi, rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa amethibitisha kuwa kuna watu ambao ni 10 wameuawa, huku wawili kati yao wakiwa ni raia wa kigeni. Mpaka kufikia jana walikuwepo zaidi ya watu 300 wenye kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya kusababisha vurugu, uharibifu wa mali na wizi. Chama cha wasafirishaji bidhaa nchini humo kimesema zaidi ya madereva ambao wanapata 200 wameweza kuuawa tokea mwaka wa 2018 kutokana na matukio yanayohusishwa na uvamizi wa raia wa kigeni. Naam, sasa naungana naye George Muse, mtaalam wa masuala ya uhamiaji na sera, kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na swala hili. George, sijui maoni yako kuhusiana na suluhisho la kudumu dhidi ya ghasia hizi ni nini?
Asante Zawadi. Shida iliyoko Afrika Kusini ni kubwa kuliko vile tunavyoona, kwa sababu ukifikiria kuna zaidi ya raia wa kigeni milioni 1.5 na wengi wa hawa hawana vibali vya kukua pale. Kwa hiyo wakikuwa kule Afrika Kusini wanafanya kazi ambazo wenyeji wanaona ni kazi zinatakana kufanywa na raia wa mule. Shida ingine ni kwamba serikali ya Afrika Kusini imeruhusu hawa watu kuja Afrika ya Kusini bila kufuata sheria za uhamiaji. Kwa hivyo hata hawajui nani ako kule na anafanya nini na shida zake ni zipi. Maoni yangu ni kwamba jambo la kwanza, serikali ya Afrika Kusini inastahili kwa sasa ifanye vyovyote kusitisha mashambulizi. Alafu la pili, wafanye wahesabu, waone ni watu wangapi raia wa kigeni walioko kule wanafanya nini na kwa nini waendelee kukaa pale. Alafu jambo la tatu, labda iwape makataa, kama iseme tunawapa mwaka mmoja, kama uko hapa kinyume na sheria, ufuate sheria ama uondoke.
Kwa wale ambao ni raia wa kigeni na sasa mambo yameharibika, watawezaje kukaa salama?
Ukiwa mgeni katika mahali popote, jambo la kwanza kama kuna tatizo inabidi ujiokoe maisha yako kwanza, alafu ndio ufikirie biashara zako na mengineo. Kwa hivyo kama kutatokea mashambulizi mahali ambapo walipo, kwanza wakimbilie usalama wao katika vituo vya polisi, alafu wajaribu kuona vile wanaweza wakaondoka mahali pale. Ikiwezekana warudi kwao, ndio wajipange tena kama kutakuwa na usalama warudi.
Asante sana George Msee huyo. Hivi sasa tupie macho taarifa nyinginezo za biashara kutoka ngazi za kimataifa. Waziri Mkuu wa Sudan ametangaza kuunda serikali ya kwanza tangu kupinduliwa madarakani kwa kiongozi aliyetawala kwa muda mrefu Omar al-Bashir. Abdalla Hamdok aliteua mawaziri 18 katika baraza jipya na kusema atawataja wengine wawili baadaye, ikiwa ni sehemu ya kugawana madaraka kati ya jeshi na upinzani. Kampuni kubwa ya simu ya Samsung imeanza mauzo ya simu yake mpya unayoweza kuikunja hii leo. Hatua hii inajiri baada ya miezi kadhaa ya uharibifu wa kioo cha simu hiyo iliyosababisha kuchelewa kuzinduliwa kwake. Simu hiyo mpya inayojulikana kama Galaxy Fold inagharimu dola 2,000. Papa Francis yupo Msumbiji kwa ziara na amesisitiza umuhimu wa kushirikiana kwa amani katika masuala ya kisiasa na ulinzi wa mazingira. Hii ni njia mojawapo ya kuwapa raia wa nchi hiyo matumaini, ambapo bado wanaendelea kukadiria hasara waliopata baada ya vimbunga kukumba nchi hiyo mapema mwaka huu vilivyosababisha hasara kubwa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Mazungumzo ya viongozi wa Afrika Mashariki kuhusu ujenzi wa bomba la mafuta kati ya Uganda na Tanzania. Ujenzi wa bomba la kusafirishia mafuta kutoka Uganda mpaka bandari ya Tanga, Tanzania umesitishwa. Hatua hiyo yakisiwa kufuatia kampuni ya uchimbaji mafuta ya Tullow kushindwa kuwauzia kampuni za Total ya Ufaransa na CNOOC ya Uchina vitalu vya mafuta wiki iliyopita. Tullow ilikuwa tayari kuuzia makampuni haya theluthi mbili ya thamani ya mradi huo kwa takriban dola bilioni 2.9. Habari ya hivi punde yahusisha nia yake kuuzia makampuni haya asilimia 22 zaidi kwa kima cha dola milioni 200 ili kupunguza mzigo wake wa deni kutoka dola bilioni 2.9 kwa angaa dola milioni 700. Mradi huu ulioko katika Ziwa Albert una uwezo wa kuzalisha mapipa bilioni 1.5 ya mafuta yasiyosafishwa kwa wastani wa mapipa yasiyopungua 230,000 kwa siku. Ila sasa mradi huu utacheleweshwa hadi Tullow itakapoweza kupata washirika wengine kibiashara. Afrika ina rasilimali za kutosha, lakini je, raia wake wanafaidika vilivyo na uwepo huo? Ni swali tulilowauliza wataalamu wetu chini ya nembo Mia Bora.
Jamii zinazoishi karibu na mali asili hazifaidiki sana kutokana na rasilimali hizo. Sababu kubwa ni kwamba serikali za kitaifa barani Afrika huwa kwa kawaida haziwahusishi zile jamii zinazoishi kwenye mali asili hizo, na sababu ni kwamba zile uhifadhi wa mazingira hasa hazijagawanywa kule mashinani, na ni maoni yangu ya kwamba ili tuweze kuhifadhi mazingira hizi, kwa mfano vyanzo vya maji na misitu, lazima tuwahusishe zile jamii zinazoishi karibu na rasilimali hizi.
Rasilimali nyingi hapa Afrika husafirishwa kwenda nje bila kuongezewa thamani, hivyo kuuzwa kwa thamani ya chini bila faida na kusafirisha ajira kwenda nje ya Afrika. Pia baadhi ya maeneo yenye rasilimali nyingi, hasa madini na mafuta, kujitokeza migogoro mikubwa na vita.
Naam, najumuika naye sasa mwandishi wa BBC Tanzania ambaye ni Humphrey Mgonja, ambaye ameweza kuwa katika mkutano ambao ulikuwa unazungumzia baadhi ya masuala ya kibiashara kati ya viongozi wa Kenya na Uganda na Tanzania kuniradhi. Humphrey, labda swala hili la bomba la mafuta limeweza kuangaziwa?
Ni kweli kabisa. Swala hili limeangaziwa tena kwa kina zaidi, ambapo Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli Ameonekana akimshawishi Rais Yoweri Museveni kubadilisha taratibu hata sheria zake ili mgogoro huu wa swala la mafuta na mradi huu uweze kuendelea. Rais Magufuli amemwomba Rais Museveni aiangalie sana idara yake inayosimamia kodi kwamba ni nini hasa kinachokwamisha mradi huu usiendelee. Hivyo basi kaiomba serikali ya Uganda iondoe vikwazo vyote vya kodi ambavyo vinasababisha mkwamo wa mradi huu.
Vizuri, lakini unadhani ya kwamba mtazamo wake Museveni ni upi? Ameweza kutaja jinsi atakavyolishughulikia swali hili?
Museveni alivyopewa muda wa kuzungumza naye hakuwa cha kujibu lolote, lakini Museveni alichukua dakika chache sana kulizungumzia swala la mradi huu wa bomba. Lakini Museveni alichokisema tu ni kwamba ameyapokea yale ambayo Rais Magufuli ameyasema na kuahidi kwamba ataenda kukaa na serikali yake kuhakikisha kwamba hivi vikwazo ambavyo vinaonekana mradi huu unakwama, ambao wote wamekiri kwamba mradi huu ni muhimu kwa nchi zote mbili, na wamekiri kwamba watakaa na kuamua na kuchukua njia thabiti ili mradi huu uweze kuendelea na hata kufikia yale malengo ambayo walikuwa wamepanga.
Uno mchakato ni swala la jumuiya, ukiangazia hata Kenya na kwingineko, unadhani ya kwamba ni vipi ambavyo mataifa ya jumuiya yetu yanaweza kuafikiana ili kuweza kupata suluhu mwafaka hasa ya miundombinu?
Yamekuwa yakijadiliwa pia, na siku ya leo mikataba zaidi ya mitatu wamesaini, ni mikataba ya makubaliano. Wamesainisha mikataba ya makubaliano kwenye kilimo, kwenye miundombinu na hata kushiriki katika uhamiaji. Lakini ndani ya mikataba hii wamezungumzia juu ya miundombinu, hususani tegemeo kubwa la reli ya kati ambayo inaunganisha kati ya Tanzania na Uganda. Na imeonekana kwa kiasi kikubwa Uganda hawashiriki biashara na Tanzania kwa sababu kati ya mizigo ambayo inashuka hapa katika bandari ya Tanzania zaidi ya tani milioni 7, lakini mizigo ya Uganda ni tani 7,000 tu. Kwa hiyo inaonekana jinsi gani serikali ya Tanzania au wafanyabiashara wa Tanzania na Uganda kuna uhafifu na wako legelege katika mashirikiano ya kibiashara.
Shukran sana Mgonja. Kabla sijakuachilia, labda tutegemee nini baada ya mkutano kando na swala hilo? Kwa kifupi.
Kama haya yote waliosainisha makubaliano walioingia yakitekelezwa, nadhani itapiga hatua Uganda na Tanzania itapiga hatua, kwa sababu wameshiriki wafanyabiashara zaidi ya 200 kutoka Uganda na wafanyabiashara zaidi ya 800 kutoka Tanzania. Kwa hiyo haya yaliyoingiwa makubaliano kama yatatekelezwa, nadhani kuna nuru nzuri, lakini kuingia makubaliano jambo lingine na utekelezwaji nalo ni jambo lingine pia.
Shukran. Shukran sana Humphrey huyo. Mimi naitwa Zawadi Mudibo. Shukran kwa kuungana nasi kwenye BBC Mitikasi leo.